Basi nawashukuru sana watazamaji wa ACFCM TV. Nawashukuru sana watazamaji wa ACFCM TV. Bwana wabariki sana wafuasi wangu wa online, Facebook, YouTube, WhatsApp. Ninawashukuru sana wale ambao mmekuwa wafuasi wangu wa mtandaoni. Kuna watu nimeona wanafuatilia mahubiri yangu kila wakati, na niseme ya kwamba Mungu ametuita ili tukaweze kupeana kile kiko ndani yetu kwa watu walio tayari kupokea, watu walio tayari kupokea hilo neno wakaliweka ndani ya mioyo yao. Maandiko inasema kitabu ya Marko 4, mpanzi hupanda mbegu, zingine zikaanguka kwa miiba, zingine zikaanguka kwa njia, zingine zikaanguka kwa mchanga mwema. Lakini zile huanguka kwa mchanga mwema, maandiko ikasema zilizaa 30, 60 na 100. 30, 60 na 100. Ninajua sitakosa mtu atakayeweza kuzaa 30, 60 na 100 katika mahali popote unanitazama. Wacha ukawe mbegu njema yenye inaweza ikazaa. Kuna watu ambao hawajui neno la Mungu ni mbegu na linamea, linapandwa na linamea. Kwa wale watu ambao wako tayari kupata hilo neno, linaingia ndani yao na linawabadilisha. Kama mimi lilinibadilisha neno la Mungu, lilinibadilisha kutoka kwa dhambi, kutoka kwa mambo ya dunia, likaniweka huru. Kwa hivyo kabla mtu aokoke, kuna mambo huwa ameyapitia. Kabla mtu ajuane na Yesu Kristo aingie kwake, kuna mambo anakuanga ameyapitia ya ulimwengu huu ambao umejaa dhambi na mambo mengi ya mwili. Kwa hivyo Yesu akiingia kwako, lazima utabadilika, lazima utaonekana kuwa umepata nguvu mpya. Kwa hivyo ninakukaribia hapo ulipo, nimekuja kwako. Hata uko hapo kwa nyumba yako unanitazama, ama labda uko kwa gari, labda uko kwa biashara, labda uko mahali tu umekaa. Popote pale ulipo nakukaribisha na Bwana akubariki sana. Majina yangu tena ni Apostle Chosen Seed. Apostle Chosen Seed ndio jina yangu, majina yangu kamili. Na ninahudumu kanisa la Angaza Christian Fellowship Center. Angaza Christian Fellowship Center, tuko katika mji wa Ongata Rongai, hapa karibu na Naivas Supermarket. Hapa ndio kanisa liko. Ukipita Naivas Supermarket, wale mnajua Rongai vizuri, utakuta kuna containers kwa hapa mbele, kuna uza manguo na kuna maduka za M-Pesa. Tuko nyuma ya hizo container, ama unaweza ingilia barabara inaitwa Iveta Road. Tuko njia ya Iveta Road. Ukiingia tu Iveta Road, gate ya kwanza utaona kanisa ndio tunajenga, limewekwa tent, limewekwa chandarua na huku juu liko na mabati. Unaweza ukaingia hapa na utanipata, na pia unaweza ukashiriki ibada zetu za weekdays. Weekdays tunakuaga hapa kanisani Tuesday kuanzia saa 11 mpaka saa 1 jioni, tuko hapa kanisani kwa ibada za jioni. Hiyo ni siku ya Tuesday saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni tunakuanga na ibada zetu za jioni hapa kanisani. Na pia hiyo Tuesday tunakuanga na ibada ya huduma na maombi. Huduma na maombi kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 9 na kuanga hapa kanisani kwa ajili ya wale ambao wanahitaji maombi ya dharura, maombi ya mtu binafsi. Na kuanga hapa kanisani kuanzia saa 2 mpaka saa 9 mchana kwa wale ambao wanahitaji maombi ya kibinafsi. Na pia Friday tunakuanga na ibada pia. Ibada ya Friday inakuanga hapa kanisani pia kuanzia saa 11 mpaka saa 1.
Saa 11 mpaka saa 1 jioni tunakuanga na ibada pia, inaitangwa ibada ya jioni ama ibada ya mafundisho juu ya Biblia ama spiritual clinic. Mambo ya kiroho ndio huwa tunaongea sana, na jinsi gani tunaweza ishi katika uwepo wa Mungu. Hiyo ndio mafundisho tunakuanga nayo sana sana on Friday jioni, jinsi unaweza tunza wokovu, jinsi unaweza tunza imani. Kwa hivyo ninakukaribisha. Na hiyo Friday pia asubuhi kutoka saa 2 mpaka pia saa 9 ni hiyo huduma na maombi, siku ya kuona mchungaji ambaye ni mimi Apostle Chosen Seed. Utanipata hapa kanisani kuanzia saa 2 mpaka saa 9. Ukiwa na mahitaji yako ya maombi, kuna jambo linakusumbua kiakili, uko na jambo linakusumbua la kiugonjwa, kuna jambo linakusumbua la kifamilia, kuna jambo linakusumbua la kibiashara, na kukaribisha hiyo Tuesday na Friday kuanzia saa 2 mpaka saa 9 utanipata hapa kanisani tukaweze kuomba Mungu na atatenda kitu. Na tuko na ibada za Jumapili pia. Ni vyema nikuelezee vile zinakuanga ibada za Jumapili. Zinakuanga kama hivi: saa 12 mpaka saa 2 asubuhi inakuanga ni ibada service ambayo tunaita Mountains of Faith. Mountains of Faith ni service ambayo huanza saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi. Hii ni ibada ambayo unahusu wale wenye imani kubwa. Wale wenye imani kubwa ndio huwa wanashiriki sana sana, wanakujanga hii ibada. Wewe uko na imani kubwa ya kiroho, tunakuanga na hiyo ibada 6 mpaka 8, Mountains of Faith, yani milima ya imani. Lazima kupatikane milima ya imani katika wanadamu. Yesu alisema wale wamtegemeao Bwana ni kama milima ya Sayuni, mlima wa Sayuni. Kwa hivyo kuna watu ambao ni milima kwa familia yao ndio tegemeo, katika huduma ni watu tegemeo, katika maisha yao kuna watu wanategemea. Hao watu ni milima, ni milima ambao inatembea. Kwa hivyo hiyo ibada ukiweza utakuwa mlima wa imani, Mountains of Faith. Na pia kuna ibada ya Bible study. Bible study inaanzanga saa 3 mpaka saa 5. Saa 3 mpaka saa 5 tunakuanga na Bible study hapa kanisani. Kwa hivyo jaribu kila uwezavyo, kama unaweza kutembea Bible study yetu ni kuanzia saa 3 mpaka saa 5 Sunday, na kuanzia saa 5 mpaka saa 8 ni ibada kubwa ama main service inaanzanga saa 5 mpaka saa 8 mchana, yaani from 11 to 2 p.m. 11 a.m. mpaka 2 p.m. ndio tunaanzanga ibada zetu za main service. Na tunakuanga na Sunday school pia. Wale wako na watoto unaweza ukamleta Sunday school. Kuna walimu wa Sunday school, atafundishwa kulingana na imani isiyo ya upotofu na mwelekeo mzuri wa kujua neno la Mungu. Nataka niseme hivi, ukiwa uko nyumbani mbali na sisi pia, uko Kisumu, uko Mombasa, uko Nakuru, ama uko kule Machakos kwetu, ama Makueni kwetu, ama kule Kitui kwetu, ama uko pande za Eldoret ama Kitale ama Nanyuki ama Kikuyu, maeneo ya Wangige, maeneo ya Gachie, maeneo ya Ruaka, maeneo ya mahali pengine Ndenderu, ni vizuri sana unaweza fuatilia kwa online ama kwa Facebook ama kwa YouTube. Ibada zetu zinakuanga live. Tuko na TV ya kanisa ya online, tuko na television ya online ambayo tunaita ACFC MTV. ACFC MTV, Nuru ya Ufalme. Enda kwa Facebook ukasearch, utaona ACFC MTV Nuru ya Ufalme, ndio TV yetu ya mtandaoni tunaita hivyo, na maana yake ni Angaza Christian Fellowship Center Ministries TV, Angaza Christian Fellowship Center Ministries TV. Hiyo ndiyo TV ambayo tunatumia ya online. Kwa Facebook utatupata, enda ukasearch na ukaweze kushare kwa watu wengine, na Bwana akakubariki sana mtazamaji wangu hapo ulipo. Leo nataka kuzungumza juu ya imani ambayo unaweza ukakuwa nayo kusaidia watu wengine. Wewe unaweza kuwa na imani kwa ajili ya mtu mwingine na akapata kusaidika kupitia ile imani uko nayo. Siku iliyopita nilifundisha juu ya imani yenye inafanya kazi. Mafundisho yale nilikuwa nayo last week ilikuwa ya imani yenye inaweza fanya kazi. Leo nataka kuongea juu ya imani ya kusaidia watu wengine kupitia imani yako. Kuna watu ambao ni wagonjwa wanahitaji wafikiwe kiroho kwa kupitia imani ya mtu mwingine wakaweze kupona. Na sio tofauti na vile nilikuwa nafundisha siku hiyo kuhusu imani ya ule mama ambaye alikuwa na binti mgonjwa ama msichana wake alikuwa mgonjwa, akamwendea Yesu akamwambia, binti yangu ni mgonjwa na nimemwacha amelala. Alikuwa ameenda kwa ajili ya mtoto wake. Sasa ukisoma chapter 4, chapter 2, kitabu ya Marko Mtakatifu chapter 2 inasema hivi maandiko kwamba Marko Mtakatifu mlango wa pili, hawa watu walileta mtu huyu alikuwa mgonjwa, wakasikia habari za Yesu, wakapata kusikia habari za Yesu. Chapter 2 verse 3 inasema, wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wane, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuifunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi hata fikisha hapo, hao watu walikuwa wameona Yesu ile ishara alikuwa amefanya, na wakalinganisha na mtu wao alikuwa mgonjwa, ugonjwa wa kupooza. Ugonjwa wa kupooza ni ugonjwa ambao wengi tunaujua. Unakuta mtu ameparalyze. Huyo mtu alikuwa ameparalyze, na walipokuwa wamesikia habari za Yesu vile amefanya na vile anafanya, wale watu wakaingiwa na moyo wa kusaidia ule mgonjwa, wakaenda wakamchukua, wakaenda kwa Yesu naye. Na kwa kuwa maandiko inasema umati wa watu ulikuwa mwingi, ama watu walikuwa wengi zaidi, wakatafuta namna ya kumkaribisha kwa Yesu, wakatoboa nyumba, wakamteremsha kupitia akiwa kwa juu ya godoro, wakamleta mpaka kwa Yesu. Na Yesu alipomwona yule mtu akamwambia, ndugu yangu, umesamehewa dhambi. Na akapata saa ile kupona, akapona. Cha muhimu hapa ni kwamba kuna watu walikuwa wamegharamika juu ya ule mtu ili aweze kupata uzima wake wa mwili ama aweze kurudiwa na afya yake ya mwilini. Ni vizuri sana kuangalia kupitia Ukristo wetu tuna watu wangapi ambao tumewasaidia wakati tujue Yesu. Ni watu wangapi ambao tumewakomboa kupitia kumjua Yesu, au walimjua wakasikia habari zake na wakaanza kuchukua hatua ya kwenda kumkomboa mtu kutokana na kupooza. Kulingana na vile walisikia habari, wakachukua hatua na imani, wakatafuta njia ya kumpeleka kwa Yesu yule mtu ambaye alikuwa amepooza mwili wake.
Nataka nikuulize leo hapo ulipo, ni watu wangapi ambao wamepata kufaidika kupitia wokovu wako, ama kusikia Yesu kwako, ama kupata neema ile ulipata ya wokovu? Manake lazima kukuwa na watu ambao wanakutegemea kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Kuna watu wanatutegemea tukawaokoe katika mahali waliko. Wengine ni wagonjwa, wengine ni watu ambao wamenaswa na maroho, maspirit, wanakuhitaji wewe uliye salama kiroho, waokoe. Na alipopelekwa pale Yesu akaona imani ya wale watu na akashangaa sana. Uko pale unanitazama, uko na mtu mgonjwa mahali kwa hospitali, nataka uweke imani hapo. Kuna mtu mgonjwa kwa hospitali, weka imani yako hapo juu yake na atapona jioni hii ya leo. Uko pale unanitazama na uko na familia iko na makesi, nataka uniamini leo hapo ulipo. Amini kupitia wewe, hizo makesi zitaisha kupitia jina la Yesu Kristo. Manake muda wangu ni mchache sana. Leo nataka nikuambie ya kwamba kama ukiniamini leo, kama vile yule mtu, wale watu waliamini, wakaenda wakamchukua juu juu, wakampeleka kwa Yesu kwa kutoboa ndali ama ukuta, wakapitishia kwa ukuta na akapata kupona ule mtu. Leo unaweza ukafunja hiyo kitu kinakwambia uwezi. Leo unaweza ukaondoa hiyo roho ya kuona uwezi, kuokoa familia yenu. Familia yenu wanateseka, familia yenu wako na mambo ambayo inawahangaisha. Wewe ndio unatazamiwa uwaokoe kupitia ile imani nitakupatia leo, kupitia ile nguvu nitakuachia leo. Mahali uliko, sitaki kujua ni kitu gani kinahangaisha moyo wako, lakini nataka nikuambie Bwana anataka akutumie wewe uweze kukomboa jamii yenu, uweze kukomboa ndoa ya mtu, uweze kukomboa maisha ya mtu kutoka kwa magonjwa, uweze kukomboa maisha ya mtu kutoka kwa ulevi ama kwa roho ya dunia. Kuna watu wamefungwa na ulevi, wamefungwa na usherati, wamefungwa na maroho yale maovu. Sasa wewe utumike kuwakomboa kulingana na vile nimekuelezea juu ya huyu mtu ambaye alikuwa ametumiwa ugonjwa wa kuparalyze na akawa hawezi, lakini wale watu walipomjua hili jambo linawezekana kupitia kwa Yesu, wakampeleka kwa Yesu na akapata kupona. Kwa hivyo leo unaweza ukawa na imani yako na ukaamua kuamini kwa ajili ya watu wengine. Unaweza ukaamini kwa ajili ya wagonjwa wengi, hata si mmoja, na wakapona kulingana na vile utaaminia kwamba wanaweza wakapona. Mimi nimetoka kuombea wagonjwa, nimewaombea hata wale sijui, nikasema Bwana waponye, Bwana wakumbuke. Huenda wengine ni washirika wangu wako kule Kenyatta, huenda wengine ni washirika wa mtu mwingine wako kule Kenyatta na wamefungwa pale na magonjwa. Nikawaambia Mungu, hao watu wafunguliwe, watoke, waweze kutumika katika makanisa. Manake watu wengine unakuta wako wagonjwa ni watu tegemeo kwa makanisa. Kwa hivyo nikaambia Mungu, ponya mtu katika jioni ya leo akaweze kutumikia Mungu. Basi hapo ulipo, Bwana akubariki na akutende mema. Kuwa na imani. Jioni ya leo nakuacha na hiyo maandiko, kitabu ya Marko chapter 2 verse 3, kwamba watu walikuwa na imani juu ya mtu mmoja na akaweza kupona. Leo nataka ukawe na imani juu ya mtu na akapone hapo alipo. Kuna watu ambao hawajui kwamba ni watu wakubwa katika tegemeo la jamii. Jamii ni watu, hata jamii ya Wakenya. Kenya ni jamii, sisi wote ni jamii moja ya Wakenya. Naweza ukawa unategemewa kuombea Wakenya fulani ambao wanateseka kwa mambo moja ama mbili. Kwa hivyo hapo ulipo, Bwana akubariki sana. Nataka nikaweze kuombea maji, niombe nikuchanganyie Roho Mtakatifu ndani ya maji hapo ulipo. Hata kama uko mgonjwa wewe mwenyewe binafsi utapona. Kama uko na mgonjwa mahali alipo atapona kupitia yale maji nitayaombea. Kama kuna mtu ambaye ako na kesi mahali, hiyo kesi itaisha kulingana na yale maji vile nitakayoyanenea. Kwa hivyo chukua maji hapo ulipo na uamini kwamba jambo hili linaenda kutendeka. Chukua maji hapo ulipo na uamini, na Bwana naye atatenda. Chukua maji hapo ulipo.
Na ukashikilia hiyo glasi ya maji. Hiyo glasi ya maji ishikilie hapo ulipo, nikainenee, ninenee hayo maji. Haya ni maji tu nimeyatoa kwa dispenser ya maji na ninayabadilisha katika ulimwengu wa kiroho. Ninayabadilisha kuwa maji ya uponyaji sasa, si maji ya kawaida tena. Maji na kutuma kwa huyo mtu anatazama pale, huyo mtu ambaye amehangaika na ugonjwa, huyo mtu ambaye amehangaishwa na ugonjwa, huyo mtu amehangaishwa na mapepo, huyo mtu amehangaishwa na maroho machafu, huyo mtu amehangaishwa na makesi. Maji ninakutuma kwa watu pale nyumbani, wamekubatia maji. Nimeyatakasa maji hayo umeyakubatia sawa sawa na haya nimeyakubatia hapa. Nimeyanenea ukombozi, nimeyanenea yakakomboe familia yako, yakakomboe maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Ninategua kila vitendawili vyote vya shetani. Nimetegua kila vitendawili vyote vya giza. Nimetegua kila bomu zote za kiroho. Nimetegua kila makombora, kila mashambulizi yote yalikuwa yamepangwa mwezi wa 11 na mwezi wa 12 kwa ajili ya familia yenu. Nimetegua, hautapitia shida yote miezi hiyo mpaka utavuka mwaka ukiwa salama. Maji ninakutuma, mtu huyu anapokunywa maji haya akapone na akapate nguvu katika jina la Baba, jina la Mwana, katika Roho Mtakatifu. Maji nimekutuma, nimekuombea, nimekutakasa, nimekubariki. Amen. Kwa pale uko mgonjwa, kunywa hayo maji umeyakubatia. Kwa pale uko na kesi, kunywa hiyo maji. Kwa pale unaumwa na mwili, kunywa hiyo maji na utapata kupona. Tukakunywa hayo maji pamoja. Baba, ni asante kwa hiyo ibada. Ninajua kuna mtu amebarikiwa. Najua kuna wale walikuwa na wagonjwa wameanza kupona. Najua kuna wale walikuwa wameitanishwa na magonjwa tofauti wameanza kupokea uponyaji saa hii. Najua kuna wale walikuwa na makesi yameanza kuisha kupitia hayo maji sasa. Katika jina la Yesu Kristo nimekemea kila vifungo, nimevunja, nimeharibu kila mitego yote ambayo shetani alikuwa amewafunga nayo. Kupitia hayo maji wameyapokea Bwana, wakapone na wakaweze kutoa ushuhuda kwamba waliniangalia kwa Facebook, kwa YouTube, kwa mitandao na wakaamini na wakapona. Nimewaondolea dhambi na hawatakuwa chini ya dhambi tena. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, nimeamini. Sema amen hapo ulipo. Na Bwana akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana.